Naomba tuungane na Mheshimiwa Rais katika maombi yake ambayo amewataka Watanzania wote wa kuliombea taifa hili na kuwaombea viongozi wetu hawa ambao ndio wanalisimamia jambo hili zito na jambo hili kubwa na jambo hili la kutisha. Kabla ya kumwomba Mwenyezi Mungu, napenda kwanza kurudia tena tahadhari na kwamba maambukizi sasa yako ndani ya nchi wala hayako nje ya nchi, yako mitaani mwetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuchukua tahadhari kama nilivyosema. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunabakia majumbani kiasi tunavyoweza. Ni wajibu wetu kuhakikisha mikusanyiko isiyokuwa ya lazima tunaiacha, mikusanyiko ya kahawa tunaiacha. Unapoona wewe mwenyewe na ishara za ugonjwa huu na dalili, basi haraka kuwasiliana na wahusika. Lakini pia wahusika, tunapomuona mtu ana ishara hizi, ni mahala pake kuwasiliana na wahusika kuja kumchukua. Lakini pia vile vile wanaokuja kumchukua mgonjwa, isiwe sisi ni vizuizi tukawa hatutaki mgonjwa wetu achukuliwe. Tutambue kwamba anakwenda mahala salama na wala sio mahala hatarishi. Na pia tutambue ya kwamba unapochukuliwa kupelekwa karantini, haupelekwi mahala pa hatari, unapelekwa mahala palipokuwa pamesalimika. Baada ya kuyasema hayo, naomba tunyanyue mikono tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya Aljumaa na kwa baraka ya muda huu ambao Mwenyezi Mungu wewe unakubali maombi ya watu, na watu wamekaa majumbani wameshindwa kutoka. Ya Rabbi, watu hawa wote wanakulilia kwa sababu ya janga hili la corona. Mungu, Tanzania hii unaipenda, nchi hii unaipenda, kuna maradhi mengi na mabalaa mengi Mungu hukuyafikisha katika nchi hii na katika ardhi hii. Mungu, tunakuomba kwa baraka ya siku hii ya Ijumaa, tunakuomba kwa baraka ya Mtume Muhammad, tunakuomba kwa baraka ya Qur'ani, tunakuomba kwa baraka ya malaika wema Jibril na malaika wote wakubwa. Mungu, balaa la corona liondoshe katika nchi yetu. Mungu, wagonjwa ambao tayari wameripotiwa, wana maradhi, wameathirika, Mwenyezi Mungu wape afya katika afya yako, wape uzima katika uzima wako. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kama ulivyoiepusha Tanzania na Ebola ikabakia mipakani na wala haikuvuka, Mungu tunakuomba na maradhi haya uyatoe, uyaepushe na uyaondoe katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, tuko kipindi kigumu, tuko kipindi ambacho uchumi wetu unalegalega na uchumi wa dunia. Mungu tunakuomba tufungulie milango ya riziki katika kipindi tulichokuwa nacho. Mungu tunakuomba tutakapobakia majumbani ya Rabbi na kwenye kipindi hiki, Mungu tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu, viongozi wetu akiwemo rais wetu na mawaziri wetu na waziri mkuu pamoja na viongozi wa afya ambao ya Rabbi wao ndio wako hatarini kwenye hili jambo kabla ya sisi. Mungu wape nguvu katika nguvu zako. Mungu wape taufiki katika taufiki yako. Mungu wape moyo watumikie walioathirika kwa moyo mmoja na uwalipe siku ya Kiyama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.